Ally, waambie lolote mashabiki.
Tunakwenda Tunisia kucheza dakika 90 nyingine za pili baada ya dakika 90 za hapa kumalizika. Matokeo ya hapa yalikuwa bila bila, kwa hiyo tunaamini inshallah tunanafasi ya kufanya vizuri pia Tunisia.
Tuambie hali ya kikosi jinsi ilivyo kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano.
Morali ya timu iko juu sana, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, tunajua umuhimu wa hizi dakika 90 za Tunis na tunakwenda kupambana tukiwa wamoja. Tumesikia maoni na mitazamo ya mashabiki na wanachama wetu, na kama viongozi sauti ya president ilizungumza, tukasema tumeyapokea na tunakwenda kuyafanyia kazi inshallah.
Dakika 90 za Tunisia ni kama dakika 90 za mwisho hivi kujiokoa kusalia katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Hebu zizungumzie kidogo.
Ni dakika 90 ngumu, kwa nature ya mpira wa Afrika unapocheza away ni dakika 90 ngumu, lakini naamini inshallah kwa maandalizi ambayo tuko nayo na that's why tunasafiri mapema pia kwenda Tunis, ina maana mipango mikakati ambayo uongozi wa ushirikiano na benchi la ufundi umeiandaa itatusaidia kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Asanteni jamani.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Wow.